Jackie, unaonekana uko mbali sana kifikra, lakini unaweza kurudi, huenda kuna namna nyingine ya kufanya.
Nashukuru kwa kunigundua haraka. Japo najitahidi kuonyesha niko sawa, lakini siko sawa kabisa.
Hiyo ni moja ya kanuni katika maisha, maana sio vizuri kumuonesha kila mtu una matatizo, kwani sio kila mtu anaweza kukusaidia. Unaweza kuniambia una tatizo gani?
Kiukweli hapa nilipofikia, najiona kama sina bahati kabisa na wanawake. Maana mwanamke wangu wa kwanza kumuoa tuliachana baada ya kushindana tabia. Nilipooa mwanamke wangu wa pili, niliamini moyo wangu utatulia, lakini haikuwa hivyo. Kile nilichokiacha hicho nilichokipata. Tena utafikiri nilimwacha ni Doto na nilimuoa ni Kulwa.
Kwa sababu tabia zao zilifanana.
Haswa. Haikuishia hapo, nikaachana na mwanamke wangu wa pili. Sasa nimeoa tena. Huwezi amini, naweza kusema yule ni dada yao mkubwa katika familia ya tabia zao. Hawana tofauti hata kiduchu. Kwa kifupi, nimechoka.
Kwa umri uliokuwa nao una ndoa tatu, na usipokuwa makini unaweza kujikuta una tatu mara tatu. Nikuulize kitu,
Bila shaka uliza tu.
wanawake wako wote walikuwa na umri gani?
Wa kwanza alikuwa na miaka 18, wa pili alikuwa na miaka 20, na huyo niliye naye sasa ana miaka 19.
Ah, Jackie, ua linapochanua linakuwa na uzuri na mvuto wa kipekee, kila kiumbe huvutiwa nalo. Nyuki watahitaji maji maji kwa ajili ya kutengeneza asali. Vipepeo wao watahitaji vumbi kwa sababu ya kurutubishia mayai yao. Wadudu wanaotambaa watalifuata ua kwa sababu kwao ni chakula. Na mwisho binadamu atapita, atavutiwa na ua, atalichuma, atalinusa, atalitupa. Hapo ndo thamani ya ua inapokufa.
Umeniacha kidogo.
Sijali,
Kweli wanawake tuna huruma, lakini mwanamke mimi huruma yangu imezidi.
huenda, lakini siamini kama huruma yako ndo chanzo cha maamuzi yako ya wewe kuwa na mimi, bali ni upendo wako tu kwangu.
Upendo, kupendwa naweza kapendwa mtu yeyote yule, kama vile mimi nilivyo mzuri, kila mtu ananipenda. Ndiyo, nimechoshwa na haya maisha yasiokuwa na adha yoyote ile. Kila siku we huna huna. Mimi ni mwanamke bwana, na ninahitaji kuhudumiwa.
Nikiwa nacho huwa nakupa mpenzi wangu, nikiwa sina nakuambia ukweli, maana sihitaji kuishi katika kivuli cha uongo nikaja kumbuka mchana kweupe. Naomba uendelee kunivumilia, kila kitu kitakuwa sawa.
Kila kitu kitakuwa sawa. Toka ulivyoanza kusema kila kitu kitakuwa sawa mpaka sasa hakuna kilichobadilika. Hujui kuwa mimi mwanamke na ninahitaji kuhudumiwa.
Siku zote wewe unanielewa, lakini wewe unanielewa tofauti. Acha kuwa na fikra tegemezi, maana ni njia ya kuelekea umaskini na chanzo cha mambo mengi mabaya kutokea katika maisha yako. Ukiamua, hata wewe unaweza kujihudumia na ukaheshimika.
Kwa hiyo umeshindwa kunihudumia, si ndio?
Hapana, unajua mimi nakupenda sana na natamani unielewe vile ninavyomaanisha wakati mwingine.
Sawa, nimekuelewa.
Naona kama hauko sawa hivi. Je, unaweza kunipa kibali cha kufahamu yanayokusibu?
Fundi, wewe acha tu. Kuna mwanaume kanitibua huko, namwambia nahitaji matumizi, ananiletea hadithi tu, wakati mimi mwenzake napendwa na wanaume kibao.
Una miaka mingapi?
19.
Umri kama wako ni kama ua linalochanua.
Ua linapochanua linakuwa na uzuri na mvuto wa kipekee, kila kiumbe huvutiwa nalo.
Nyuki watafuata ua hilo kwa ajili ya kupata majimaji ya kutengenezea asali. Lakini pia vipepeo watafuata ua hilo kwa ajili ya kupata vumbi lile kurutubishia mayai yao.
Na wadudu watambaao.
Wadudu watambaao pia wanahusika, watalifuata ua hilo kwa ajili ya kupata chakula. Ua hilo hilo mwanadamu anaweza akalichuma, akalinusa, akalifurahia kutokana na uzuri uliokuwa nao, lakini baada ya muda litakaponyauka atalitupilia mbali, na hapo thamani ya ua hilo inakuwa imepotea. Wewe ni kama ua ambao utakiwa na watu mbalimbali, kama vile ambavyo anaweza akatokea mwanaume akakuhitaji kwa maslahi yake. Unapaswa kupita vizuri katika kipindi hiki. Kumbuka, machozi yako ya kesho chanzo chake ni furaha yako ya leo.
Hello Jackie. Safi ndugu yangu, niko maeneo ya kwa mzee Musa hapa. Okay, poa. Mambo vipi Jackie?
Bwana fresh ndugu yangu.
Za ulikotoka.
Kwema tu.
Jackie,
Niambie.
ili uweze kuishi vizuri na mwanamke katika familia, lazima uwe vizuri kimaisha. Hicho ndio unachoamini. Hata familia yangu imekuwa ikinigusia sana hili. Amini katika ndoa kuna wakati natamani muda usimame, ili nisiwahi kurudi nyumbani, maana ni sehemu chungu sana kwangu.
Matatizo kwenye ndoa yanaumiza sana hisia na kusumbua akili. Ila cha kufanya ni kutafuta dawa tatizo lako. Mimi nakushauri uende kwa mwenye kaya yako yule fundi viatu, uende ukapata ufumbuzi wa tatizo lako.
Jackie, elimu nilionayo, hadhi nilionayo, nikapata ufumbuzi wa tatizo langu kwa mtu kama yule. Yule kazi anayofanya ni matumizi ya mwisho ya akili yake.
Hapana, kila mtu anaweza kumsaidia mtu.
Ni kweli, hata yule anaweza kunisaidia pindi viatu vyangu vitakapochafuka na si vinginevyo. Yaani kumpelekea yule tatizo langu ni sawasawa na mgonjwa wa moyo kumpeleka kwa mganga wa kienyeji.
Wewe wasema, lakini fikiria mara mbili.
Ndio shida hiyo. Tatizo lake hajasoma. Watu waliosoma huwa wafeli ovyo ovyo. Ndio maana anafeli kwa kila jambo. Okay. Unajua fika siwezi kwenda kazini bila kunywa chai. Lakini mpaka sasa hujaandaa chochote.
Ulikuwa na muda wa kuandaa chai kabla ya kwenda kuchukua hivyo viatu, lakini umeona hivyo viatu ndio muhimu sana. Kula hivyo viatu afu uende kazini. Hakuna mtu wako kufanyia hivyo vitu.
Hata mzee wa minoti naye hajakupa chochote. Lakini mwanangu, mimi nakuamini tutafanikiwa,
Sawa mama. Ila tu tujitahidi kwenye rejesho la benki. Maana si unajua kuna hati ya watu. Na mume wangu hajui kama tumechukua mkopo kwenye benki.
na hilo ndo la msingi kuliko vitu vingine vyote. Haya mwanangu, katafute mama.
Unajua nini Hadija? Mwanamke ukiwa mzuri ni rahisi sana kufuatwa na wanaume. Unamkumbuka yule kijana tulikutana naye mkoa?
Yeah, nakumbuka. Si yule alikuwa anakuela sana.
Ndio maana yake. Ngoja nikupe umbea wangu mama yangu, maana nimekufa nalo rohoni ni mtihani. Jana nimekosa ujumbe kwenye simu. Kuangalia namba kumbe yeye bwana.
Ani, unatakiwa kuacha sasa. Maana lazima ukumbuke upo katika ndoa na mume akijua wala unalo.
Ndugu yangu, mimi hata akijua akiniacha sawa tu. Maana ninalipa. Hebu niangalie. Nina kasoro ipi labda mdogo wangu? Akiniacha asubuhi jioni na mwingine.
Umefika mbali sana shoga yangu. Lazima ukumbuke upo katika ndoa. Hiyo unatakiwa kuwa makini.
Wewe na ndoa, ndoa hiyo. Haki ya Mungu.
Habari ya saizi?
Nzuri, karibu.
Asante. Samahani, nimekata kiatu cha mke wangu kwa bahati mbaya. Naomba ukishone kwa ustadi mkubwa.
Hakuna shida, nimefika. Vipi bosi, mbona unajifanya fyonya?
Unajua fundi, hao wanawake wanaweza kukufanya ukapachukia nyumbani.
Kwa nini unasema hivyo?
Fundi, mke wangu amekuwa na gubu sana. Amekuwa ni mtu asiyetimiza majukumu yake katika familia. Jambo dogo mama yake amekuwa akiingilia kati na kuwa upande wake bila hata kujali kama kosa ni la mwanaye. Yaani kwa kifupi, wananipasua sana kichwa.
Sawa, lakini ninachokuomba kwamba pamoja na matatizo yanayokukabili, lakini hakikisha hautoki ndani ya ndoa yako kwa sababu ya kwenda kupata burudani au starehe sehemu nyingine.
Eh?
Ndio. Tatizo la vijana wengi ni kutokujua majukumu yao. Kwanza wanapaswa kukubali tatizo. Tatizo lipo, baada ya hapo uone namna gani utaitatua.
Kwa ufundi, wakati mwingine mwanaume anaweza akawa chanzo cha tatizo katika ndoa yake.
Sana, kwa asilimia nyingi tu inatokea. Na hii ni kutokana na kwamba mtu anakuwa ameshindwa majukumu yake. Siku zote unatakiwa uwe imara ili uweze kutimiza vyema majukumu yako. Kumbuka binadamu ni tofauti na wanyama. Mbuzi unaweza kumfunga kamba na ukamkuta pale pale, lakini kwa binadamu tofauti.
Nimekuelewa vizuri sana fundi.
Na kuna jambo jingine ambalo unapaswa kulifahamu. Kila mtu ametoka katika familia yake na malezi pia yako tofauti. Sasa malezi yake aliyolelewa yeye na uliolelewa wewe ni tofauti. Kwa hiyo lazima hapo patakuwa pana mpishano. Lakini kikubwa ni kusimama imara kuhakikisha ndoa yako inaimarika.
Sahihi fundi, na hilo jambo linawezekana kabisa. Kwa sasa muda umenitupa, naomba niondoke, ila nitakuja kwa wakati mwingine.
Hakuna shida, pita baada ya dakika kadhaa nitakuonyesha habari za kazi.
Asante. Naomba unikaribishe tena.
Usijali, tuko pamoja.
Pamela, unajua wakati mwingine kuna tofauti katika vitu vinavyofanana.
Unamaanisha nini?
Ndoto
Ndoto?
ndio, kuna tofauti ile ambayo ukilala unaota na ile inayokunyima usingizi kwa kuifikiria wakati unatakiwa kulala. Ndoto yetu sisi ni kuishi pamoja, na sio sisi tu, kuna vijana kama sisi wana ndoto kama yetu.
Nitafurahi sana ndoto hii ikitimia.
Kila kitu kinawezekana, ila kama utakuwa umejiandaa kufikia lengo. Wakati mwingine njia yake inakuwa ngumu sana.
Na hii ndio sababu kubwa ndoto za vijana wengi hazitimii.
Kweli vijana wengi wa sasa hatuna uvumilivu, tunataka vitu kwa pupa, na ndio maana tupo tayari kufanya lolote kwa ajili ya chochote.
Tunahitaji kuwa wavumilivu sana.
Uko sahihi. Mamangu aliniambia mwanamke ni mtu muhimu sana katika maisha ya mwanaume. Pia mwanamke yupo tayari kufanya lolote lile, hata kama litamdhalilisha kiasi gani, ili mradi tu kama mwanae atakuwa salama.
Natamani sana kuwa mwanamke wa aina hiyo.
Inawezekana, lakini usisahau furaha ya mtu yote inategemea mtu au kitu. Japo vijana wengi tunajidanganya kwamba tunaweza kujifurahisha wenyewe. Hapana, hatuwezi kujifurahisha wenyewe. Ndio maana hata kujitegemea mwenyewe hakucheki.
Unamaanisha nini?
Wewe ndio chanzo cha furaha yangu. Kumchagua mtu, tafsiri yake umewaacha watu wengi kwa ajili yake. Ndicho nilichofanya mimi. Nakupenda sana Pamela.
Nakupenda pia.
Hivi mume wangu, ni mara ngapi nimekwambia hii pesa ni muhimu sana kwangu? Lakini naona ukizungusha zungusha tu. Sielewi lengo lako ni nini?
Kuna sehemu hujanielewa mke wangu. Sio kwamba sitaki kukupa. Nimekwambia hiyo pesa sina, bado natafuta, nikiipata nitakupatia.
Ungekuwa kunipa ungeshanipa muda.
Angalia maneno yako unayozungumza.
Kweli, kwani uongo? Ni uongo? Sawa. Mwenye shida hii ni mama yangu. Lakini tambua, bila yeye mimi sio chochote.
Hivi hiyo tabia yako ya kudanga utaacha lini?
Ewe dada, kwani wakati unakusanya watu wako mimi nishawahi kuuliza?
Kwa hiyo utaendelea kutoa mimba mpaka lini?
Kila nitapoipata, maana siko tayari kuzaa wala kuitwa mama.
Nilifikiri utajifunza kupitia mimi. Nina watoto wawili na ninawalea peke yangu.
Wa kwako kwa sababu ulihiari mwenyewe kuwazaa.
Bora mimi niliamua kuzaa kuliko wewe uliamua kuwaua na kujiita binti wakati ni mama wa marehemu. Kumbuka mdogo wangu, shimo la nyoka halitumbukizwi kidole.
Yaani unaweza ukajuta kwa nini hujakutana naye mapema, maana ni msomi, ana pesa na anajua mapenzi ni balaa.
Mwanaume gani tena wewe? Maana kwa hilo tabasamu lako inaonyesha wazi unapata zaidi ya raha eh?
Unadhani atakuwa nani tena zaidi ya Chris? Na ninavyompenda ncha mganja, hapana chezea.
Wewe Pamela, Chris ni mume wa rafiki yako? Na umekubalije kuwa naye? Alafu uhisi kama unamkosea rafiki yako?
Bibi we, kujikosea amejikosea mwenyewe, ndo maana mumewe akatoka nje na kizuri kula na ndugu yako.
Hiyo wala sio maana yake. Na DR je?
Diara kitu gani bwana, aniache mimi nile raha kidogo. Akafia huko alikonywea sumu.
Unachokifanya shoga yangu sio kitu kizuri ujue. Yaani sio kitu kizuri kabisa.
Kwako sio kitu kizuri, kwangu mimi kinanipa raha.
We Pamela, hebu achana na mume wa rafiki yako wewe.
Naona umeishiwa, ondoka,
Shauri yako.
nenda huko.
Shoga, umemkomesha na jasho limemtoka.
Hivi Chris, mbona umebadilika sana? Bila shaka kuna jambo unalofanya kwa siri. Alafu mbona umekuwa mgumu kunipa pesa siku hizi?
Kwa hiyo ningekuwa nakupa pesa ningekuwa sijabadilika.
Sikia nikwambie kitu.
Shh. Sijamaliza kuongea. Hata siku moja hujawahi kukaa chini na kunishauri vitu vyenye kutuletea maendeleo zaidi. Kila siku wewe ni pesa tu. Utafikiri una mkopo benki. Hem, kaa na kufikiria vitu vya msingi pale utakapoitwa mama.
Shoga yangu, najua itakuwa ngumu sana kuamini, lakini huo ndio ukweli.
Ukweli upi wewe na wewe? Niweke wazi basi niujue.
Pamela anatembea na mume wako.
Eti nini?
Tena kaniambia kwa mdomo wake na nahisi kanituma kijanja, maana anajua fika kama nitakwambia. Isitoshe, mimi ni marafiki wakubwa sana.
Pamela amefika mbali. Amefika mbali. Amesahau kama sisi ni marafiki. Na mimi ndo niliyemfundisha kudanga na jinsi ya kuishi mjini. Hakika nimeamini. Kisu ukinoacho ndicho kikuatacho.
Hilo nalo neno shoga yangu. Sasa utafanyaje? Maana anaweza kaambia hata hayo yote tunayoyafanya.
Hawezi. Hawezi. Kwa sababu naye pia ni mhusika. Na Chris anafahamu fika kabisa ukaribu wetu. Dawa yao ipo.
Lakini vipi kuhusu ile meseji Pendo? Si ile imethibitishwa na wewe?
Mtandao unasumbua.
Hey, shoga yangu.
Nitokee bwana.
Usinune basi. Ha? Mama Chris.
Nitokee bwana, naona unachefua tu na wewe. Umekuwa mgumu sana kunielewa. Kwa nini? Nimejaribu mara kadha kadha kuongea na wewe, lakini jibu lako ni lile lile. Diara, nakuhitaji, nakupenda. Kwa nini hauziheshimu hisia zangu?
Siziheshimu hisia zako kwa sababu wewe umeshindwa kufanya hivyo. Hani, matatizo kutokupata unachotaka ndani ya ndoa isiwe sababu ya wewe kusaliti. Na wengi wangeona usaliti ndio suluhu katika maisha yao, basi ndoa isingekuwa na thamani.
Hapana Diara.
Sikia, wengi wanatoka nje ya ndoa wakifikiri wanawasaliti wapenzi wao tu. Hapana, mpenzi wako ni mtu wa pili katika usaliti utakaowafanya. Mtu wa kwanza kujisaliti ni wewe mwenyewe, maana utakuwa umeamua kuyasaliti maamuzi yako ya kuingia kwenye ndoa. Na hata kama mwenzako atakuwa amekukosea, usimlipizie kwa kumkosea, maana kosa lisahihi kwa kosa. Na kama kujiandaa kuwa kwenye ndoa na sasa upo kwenye ndoa kwa sababu fulani, bado una nafasi ya kujifunza namna ya kuishi kwenye ndoa. Nikuulize kitu, utakiambia nini kizazi chako kwamba ulikuwa mwanamke namna gani kwa baba yao? Utaambia ulikuwa mwanamke mzuri ambaye haukuwa. Ha? Nafasi bado unayo, unaweza ukaanza upya. Asante.
Mama, Chris amebadilika. Sio yule ninayemfahamu mimi. Halafu ana mwanamke mwingine.
Wanaume wote ndivyo walivyo. Ndio maana mimi niliamua kumsaliti baba yako baada ya kugundua na wanawake wengi.
Ulikosea mama. Ulikosea.
Huenda wewe ndio chanzo cha kumfanya baba akaa na wanawake wengine nje, kama mimi nilivyokuwa chanzo cha Chris kubadilika.
Wanaume wote ndivyo walivyo.
Nimeamua kubadilisha mfumo wa maisha yangu. Sitaki tena kudanga. Kama sikujiandaa kwenye ndoa, sasa nitajiandaa. Naamini nikiwa mwanamke bora kwa Chris, na Chris atakuwa mwanaume bora kwangu. Alafu pia mimi na yeye tubaki kuwa mama na mtoto.
Kweli kichwa cha kuku hakibebi mizigo. Yaani umefikia hatua hiyo tena. Ninaomba uniondokee hapa. Naomba ukatafute marejesho na usinishirikishe kitu chochote. Sawa?
Umependeza sana leo. Umevaa gauni ambalo binafsi wanalipenda sana, lakini unaonekana kama mtu ambaye hauko sawa.
Nashukuru kwa kuwa wewe ni mtu pekee ambaye unanielewa vizuri sana, lakini kuna jambo nilikuwa nataka nikwambie.
Oh, wanapenda kusikia vitu vingi vizuri kutoka kwako. Huwa huru mpenzi wangu.
Mimi kwa akili zangu, bila kushawishiwa na yoyote yule, nimeamua mahusiano haya yafike mwisho.
Najua unatania kwa sababu unapenda sana utani.
Hapana, inamaanisha
Naweza kufahamu kosa langu na kupelekea wewe kufanya maamuzi haya,
hakuna ulichonikosea, ni maamuzi tu.
kukiumiza kile kipande kidogo cha nyama kisichokuwa na hatia kilichopo ndani ya kifua changu na kuiacha ndoto yetu izime kama mshumaa katika upepo mkali.
Sio kila ndoto huwa inatimia.
Uko sahihi. Kila ndoto ingetimia, hii dunia sijui ingekuwa katika muonekano gani. Maana wapo watu wengi waliokuwa na ndoto mbaya lakini hazikutimia, japo ingekuwa faraja kwa mimba zilizotolewa bila hatia. Kuulize kitu,
Uliza.
unahisi maamuzi uliofanya unaweza kuishi nayo?
Ndio, nimejiandaa.
Sawa, nimekubali, japo ni ngumu sana kwa upande wako, kwa kuwa naheshimu maamuzi yako. Nikuelewa.
Nashukuru, nielewa.
Pamela, ni kweli umeamua hivi, lakini ni vibaya sana wakati mwingine kukiacha kitu leo ambacho utakihitaji kesho. Maisha ni kama
Nzuri kabisa. Kaka, mambo yanazidi kuwa magumu, na kwa sasa nina mwanamke mwingine nahisi ananipa sana furaha, japo ni mjanja mjanja sana.
Kuwa na matatizo katika familia yako isikufanye utoke ndani ya ndoa. Hilo ni tatizo kubwa. Nikwambia kitu,
Ndio.
mke wako ndo bora kuliko mwanamke yote duniani.
Una maana gani?
Yeye ndio wa kwanza kumuona wakati unapoamka, lakini ndio wa mwisho kumuona pale wakati wa kulala.
Ya hapa mwanzo mlikuwa mkiishi maisha gani?
Hapana, sio hivi.
Hapo ndo mwanzo wa kushughulikia tatizo hili. Kumbuka wakati mwingine mwanaume pia anaweza kawa sababu ya kuvunjika kwa ndoa yake.
Kwa hiyo fundi, mwanaume anaweza kawa chanzo cha tatizo katika ndoa yake bila kujua.
Haswa tena wakati mwingine kwa kujua. Ni kama ulivyofanya wewe. Umekimbia tatizo na kwenda kutafuta tatizo jipya. Umemwacha mkeo na kwenda kutafuta mwanamke mwingine. Yaani ni sawasawa na mtu ambaye ameacha maradhi anayofahamu na kwenda kuvuna maradhi mapya. Sasa
Nimekuelewa sana.
unajua cha kufanya? Nenda nyumbani kwako katengeneze. Wewe mwanaume bwana, sio mtoto wa kiume.
Samahani mume wangu. Nilikuwa na shida na ile hela niliyokuomba. Mama ana matatizo.
Ani, unajua mara nyingi wanajiuliza, hivi upo kwangu kwa ajili ya pesa ama upo kwangu kwa ajili ya mapenzi? Na kama upo kwangu kwa ajili ya mapenzi na mimi ni mume wako unanipenda kweli, ungekuwa unanishauri vitu vizuri. Huenda hata wewe leo ungekuwa na biashara ya kukuingizia kipato.
Chris.
Sijamaliza kuongea. Unajua mwanamke anaweza kumfanya mwanaume kuwa mume bora. Vile vile hata mwanaume anaweza kumfanya mwanamke kuwa mke bora ama mbaya. Sasa mimi na wewe tujiulize tumefanyana kuwa nani, halafu tuchague njia ya kupita.
Bila shaka wewe ni mwenyeji wa maeneo haya.
Ndio, ni mzaliwa hapa.
Naomba nikuulize kitu. Utakuwa unamfahamu dada mmoja anaitwa Da, ni mweupe na ni wa wastani hivi.
La, hapana, simfahamu.
Baby,
Baby.
mimi nataka unioe. Moyo unacheka.
Hamna, nimefurahi tu.
Wewe hutaki niwe nakupikia chakula asubuhi, mchana, jioni.
Kuna mtu ambaye hapendi hizo la.
Sasa usubiri nini? Si uende kwa mama umpelekee hela zake tu. Unioe mimi nije tu tunakaa wote, tunalala wote.
Wewe hata mbona hii flash yangu.
Oh, hebu angalia kwenye PC hapo. Wewe, pole. Kama mshikaji wangu.
Sijali.
Sasa kufunga mlango.
Sijali.
Wewe umeshtuka.
Usijali.
Safi.
Mambo yanaenda?
Namshukuru Mungu.
Karibu.
Asante. Kaka, laiti ningejua mapenzi yako hivi, basi nisingeuuza moyo wangu.
Hapana, mapenzi hayapo hivyo tu, yapo tofauti wakati mwingine, ila kile ulichokutana nacho wewe ni sehemu ya mapenzi. Unatakiwa kufahamu hilo ili lisije kuwa geni tena baadaye.
Kumbe mapenzi ndio yanaumiza hivi?
Sio kweli, ila mtu asiyejua thamani ya mapenzi ndio anaumiza.
Kweli naye hajui maana ya mapenzi, na ndio maana akaniumiza. Nimemfumania na rafiki yangu leo
Pole sana kwa kile ulichokishuhudia, lakini hakikisha kiubadilishi moyo wako kwa kumchukia rafiki yako, na wakati mwingine unatakiwa kutenga muda wa kujifunza ukaa peke yako kabla hujaachwa peke yako.
kabisa. Hivi na wewe ushawahi kuumia katika mapenzi?
Nimewahi na nayajua maumivu.
Je, inawezekana kupata mwanamke aliye bora katika dunia ya sasa?
Inawezekana, lakini lazima ujiandae kuwa bora kwanza kabla ya kupata mwanamke bora.
Kwa nini?
Chakula kisafi hakiwekwi kwenye sahani chafu. Chakula kisafi kinawekwa kwenye sahani safi, na ndio huwa kinakuwa na thamani. Na kumpata mwanamke bora sio rahisi, na ukimpata kirahisi wewe sio mwanamke bora. Na kumpata mwanamke bora hutakiwi kukata tamaa. Ikitokea umekata tamaa, basi haustahili kummiliki mwanamke bora. Ukweli ni kwamba kila mtu kwenye maisha atakuumiza.
Sasa natakiwa kufanyaje?
Ni kumchagua mtu ambaye unahisi unaweza kustahili kuvumilia maumivu yake. Lucas,
Na
unajua kwa nini mimi na yeye tunafanana?
hapana, sifahamu.
Kwa sababu wote tumeumizwa na mwanamke mmoja, ila kasoro jina tu. Kwako alijitambulisha kama na mimi namfahamu kama Pamela.
Kwa hiyo wakati nakuuliza kuhusu na ulikuwa unajibu kamili la swali langu, lakini ukaamua kunichora tu.
Sikuwa na jibu kamili la swali lako. Niligundua hili baada ya kunitumia ujumbe katika mtandao wa kijamii.
Oho, bila shaka ni ile picha.
Ndio, nilipiga kwa mikono yangu mwenyewe.
Da. Kweli huyu mwanamke aliniaminisha vibaya. Na hapa ndo nagundua kweli niliuza moyo wangu na mimi kubaki huko na mwili wangu.
Usijali, kawaida. Wakati mwingine kukatika kwa mbuyu, mwarobaini ndo anapata nafasi ya kuonekana.
Naona maana hapa vipi? Mzee yuko ndani?
Hayupo, ametoka.
Sasa mbona milango imeacha wazi?
Hadija, moyo wangu unaniuma sana juu ya mume wangu. Hali hii sikuhisi kwa muda mrefu sana.
Nadhani kuna kitu kipya ndani ya moyo wako.
Huenda maana kila nikikumbuka kanisaliti kwa Pamela, moyo wangu unaniuma sana. Mbona usaliti unauma hivi? Sikujua, sio siri, nateseka.
Unajua bibi yangu aliwahi kuniambia siku moja, ukiona haumii juu ya kitu unachokipenda, basi ujue hukipendi.
Unamaanisha nini?
Sasa umeanza kumpenda mume wako, na hiyo mbegu inaota ndani yako, hebu iache ichanue, maana huo ndo msingi bora wa ndoa yako.
Nimekuwa msaliti sana kwake. Huenda tabia hii nimekuwa nayo toka zamani. Sikujua chochote katika ndoa. Sikuhisi chochote katika ndoa. Huenda tabia hii imefanya mume wangu kunisaliti, maana sio tabia yake. Naumia Hadija.
Ridhaa yangu mwenyewe bila kushawishiwa na mtu yoyote, naomba mahusiano haya yaishie hapa hapa.
Mimi kwa akili zangu bila kushawishiwa na yoyote yule, nimeamua mahusiano haya yafike mwisho. Acha utani bwana.
Nachokisema na maanisha.
Kwani kosa langu ni lipi?
Hakuna ulichonikosea, ni maamuzi yangu tu.
Chris, mimi nakupenda na ndoto zangu ni kuishi na wewe.
Sio kila ndoto inatimia. Naomba ushuke kwenye gari.
Chris, Chris.
Shuka chini.
Hakijaribika kitu.
Bila shida ndugu yangu.
Haya.
Hamna tatizo. Tutakuwa pamoja ndugu yangu kidogo.
Naomba nikuache. Nashukuru sana.
Unajua wakati mwingine kuna tofauti katika vitu vinavyofanana.
Unamaanisha nini?
Ndoto
Ndoto?
ndio. Kuna tofauti ile ambayo ukilala unaota na ile inayokunyima usingizi kwa kuifikiria wakati unatakiwa kulala. Ndoto yetu sisi ni kuishi pamoja.
Nikikutazama nakosa kabisa neno la kusema, ila kuna kitu nakumbuka.
Kitu gani?
Machozi yako ya kesho chanzo chake ni furaha yako ya leo.
Ni kweli, ila unapaswa kujua furaha na maumivu tumeumbwa sisi binadamu na hatuwezi kuvikimbia. Na kuwa na matatizo sio ndo mwisho wa maisha yako, ila ni mafunzo katika maisha.
Binafsi nimekata tamaa kabisa.
Kukata tamaa ni kukubali wewe ni mdogo kuliko tatizo lililokukuta, ila ukweli ni kwamba wewe ni mkubwa kuliko tatizo lililokukuta. Unaweza kulishinda kama utaamini hivyo. Unakumbuka uliwahi kuniambia unatamani kuwa mwanamke namna gani?
Aliye tayari kufanya chochote kile kwa ajili ya mwanaye bila kujali jamii itamchukuliaje au mwanaye akikua atamchukuliaje, ili mradi tu mwanaye awe salama.
Sasa unaweza kuwa mwanamke wa namna hiyo na utapata mwanaume atakayekuwa mumeo, kwani tatizo sio kupata mwanaume, tatizo ni kupata mumeo. Kuwa na subira, utakuwa mshindi wa vita hii. Naomba nikuache, kuna sehemu nawahi.
Karibu tena.
Asante. Pamela, ni kweli umeamua hivi? Lakini ni vibaya sana wakati mwingine kukiacha kitu leo ambacho utakihitaji kesho. Kwa nini uliwahi kuniambia tatizo sio kupata mwanamke, tatizo ni kupata mkeo?
Ni kwa sababu wanawake wako wengi sana, lakini kupata mwanamke wa kuoa ndio shughuli.
Sawa. Kwa hiyo nilikuwa sahihi kwenye kuelewa kwangu. Na muda wangu wa kuoa ukifika, unatamani niwe mwanamke wa namna gani?
Anayejitambua na anayeweza kuvumilia udhaifu wako kuliko ubora wako,
Kwa nini?
kwa sababu watu wengi huwa wanakimbilia kupata vitu bora na kuacha vitu dhaifu.
Lakini wanasahau kwamba hata vitu bora vimepitia katika udhaifu.
Na muonekano wa nje wa mtu unaweza kusadifu na muonekano wa ndani,
Hapana. Wakati mwingine ni kwamba muonekano wa nje unaweza kawa tofauti na ndani, kwa sababu unaweza kumuona mtu jasiri kwa nje, kumbe ndani ni dhaifu, au ndani dhaifu, kumbe nje ni jasiri.
lakini vijana wengi hatulifahamu hilo.
Ndiyo, unajua, kwa sababu mnahangaika kujenga nje na kusahau kwamba wakati mwingine na ndani pia kunakuwa kumeoza.
Kujenga ndani ni kuwa na elimu ya utambuzi, wewe ni nani, unatakiwa kufanya nini na kwa wakati gani, na kujifunza kila siku, kwa sababu maisha yetu yanahitaji kuelewa. Kwa hiyo ni vizuri kuchagua kuelewa.
Acha kukariri wewe.
Asante sana.